Na nilisikia Her Excellency Governor wakati tulikutana za kanisa hapa Naivasha akisema amenituma ile inazuia hiyo maneno ya hospitali ya Naivasha iwe up to date, ipate hiyo diagnostic machine, madawa. Akasema ni ile pesa imekwama wapi? Nakuru, na national government 100 million ya SHA. Na akanituma mimi mwenyewe niende nikamtafutie hiyo pesa. Sasa mimi nikachukua simu kwa sababu nilisikia kama hospitali kweli imekosa kufunguliwa kwa sababu ya pesa imelala kwa SHA, wacha mimi nipige simu. Nikipiga simu nikaambiwa hapana, na SHA yenyewe iko na mtu katika ofisi ya governor mwenyewe naitwa SHA admin. Kwa hivyo hiyo SHA admin ndiye anatakiwa kuenda kutafuta hiyo pesa katika ofisi ya health, Ministry of Health. Lakini sasa ile shida iko kubwa, documents za kusupport ile pesa wanaitisha hakuna. Her Excellency Governor last year, ukiangalia kwa Auditor General report, ali collect 1.8 billion kutoka hizi mahospitali zetu. Hiyo pesa inaitagwa facility improvement fees. Kwa hivyo inatakiwa kurudishwa kwa mahospitali, lakini sasa wakaitoa wakaiweka kwa akaunti ingine ya county government, ili sasa hiyo pesa ibiwe. Kama hiyo pesa ingewekwa to the right account ya hiyo pesa itumike kama facility improvement fund, ingekuwa hospitali zetu zote ziko na machine zile zinatakikana, diagnostic machine, na ziko na madawa na madaktari wako na kila kitu. Lakini sisi tunasema tunaokota 1.8 billion, si ile 1.2 billion ilitumika kwa makaunti karibu zote. Kwa hivyo meaning Her Excellency amefail our health sector kwa kuchukua hiyo pesa ile inatakiwa kurudishwa ili inunue diagnostic machine, inunue madawa na ihakikishe madaktari wako na kila kitu.